Mimi ni John Ramadhani, askofu mstaafu wa Zanzibar na Tanga, na zamani askofu mkuu wa tatu wa Tanzania. Changamoto ya jimbo letu naliona linaanza na Trevor Huddleston. Trevor Huddleston alikuwa mtawa Afrika Kusini, na wakati akiwa mtawa Askofu Geoffrey Fisher akaenda huko, wakapambana katika mazungumzo. Baadaye Masasi ilipochagua askofu ikamchagua Trevor Huddleston, na wakati ule madayosisi yetu yanalelewa na askofu mkuu wa Canterbury. Geoffrey Fisher akawa na kigugumizi kwa kumchagua Trevor Huddleston. Akasema basi na awe yeye, lakini itabidi mtafute askofu mkuu mwingine atakayemwekea mikono. Hiyo ndio changamoto iliyoletea kufanywa kwa jimbo la Afrika Mashariki na askofu wake mkuu wa kwanza Leonard Bicha. Kwa hiyo akaja Leonard Bicha Dar es Salaam kumwekea mikono Trevor Huddleston awe askofu mkuu, awe askofu wa Masasi. Nafikiri hiyo ndio changamoto. Baadaye tukaondoka kwenye jimbo la Afrika Mashariki, Tanzania ikawa na askofu wake mkuu na Kenya ikawa na askofu wake mkuu. Uganda tangu mwanzo haikuwamo katika Afrika Mashariki, ilikuwa katika askofu mkuu wake mwenyewe. Na basi sikusoma pale popote historia hiyo, lakini imetokea wakati wangu na najua kama ilivyokuwa ikitokea. Huo ndio mwanzo wa jimbo la Afrika Mashariki chini ya Leonard Bicha na jimbo la Tanzania chini ya Askofu John Sepeku. Askofu John Sepeku alichaguliwa kuwa askofu mkuu mwaka 1970, na wakati ule basi maskofu madayosisi ya Pwani, yani yale yaliozaliwa kutoka madhehebu ya University Mission to Central Africa, na madayosisi ya bara, yani yale yaliozaliwa kutoka Church Missionary Society, hayakujuana, wa pwani pwani, wa bara bara. Kwa hiyo changamoto kubwa ya kwanza ya Askofu John Sepeku ilikuwa ya kutuunga pamoja chini ya jimbo moja, na akachagua katika mkutano wa askofu wapi pawe makao makuu. Makao makuu yakakubaliwa yawe Dodoma, na akatengeneza liturujia ya jimbo, jimbo liwe na aina moja ya kuanza kuabudu. Kwa hiyo tukaanza na kusali kwa kutumia liturujia ya jimbo, ibada ya ushirika. Askofu Sepeku akichaguliwa kuwa askofu mkuu, basi amekuwa na miaka 60 na kitu. Alipokwenda Lambeth, kwa kweli ilikuwa siku zake zimekwisha za kuwa askofu mkuu, lakini wakamkubalia kwamba aendelee ajiuzuru atakaporudi, kwa maana alichaguliwa yeye akaimbe misa au ibada kule Canterbury. Kwa hiyo waliporudi akachaguliwa Askofu Musa Kahurunanga, na yeye pia kama mtangulizi wake John Sepeku alikuwa changamoto kubwa ni ya umoja wetu. Yeye wakati wake ndio nyumba zikajengwa Dodoma, za jimbo nyingi, ofisi na nini. Na askofu mkuu Karurananga alikaa kwa miaka 5 tu, na ingawa watu wangependa aendelee, lakini kwa sababu za kibinafsi akaona asiendelee zaidi. Basi alipoondoka ndipo nilipochaguliwa mimi kuwa askofu mkuu, na nikaendeleza hayo mambo ambayo alianza nayo John Sepeku na Musa Karurananga, nayo ndio huo umoja wa jimbo. Na wale waliokuwa katika makamati yale waliweka kifungu dayosisi yote ambayo itaona haitaki kuendelea basi itaweza kujitoa. Kifungu kile kikaondolewa. Nafikiri mimi nilipokuwa nikawa askofu mkuu, nikasema sasa jimbo limekaa tangu 70 mpaka mimi kuwa askofu mkuu 84, kifungu kikipo kiondolewe, kwa sababu wimbo mbaya habembelezewi mtoto. Kwa hiyo kikatolewa kifungu kile tangu wakati ule, ikawa sasa hakuna clause ya kusema ukitaka kutoka unatoka. Basi tumekuwa kwa pamoja mpaka leo, kwa maaskofu wote watatu na hata na yule alionipokea baadaye Askofu Donald Mtetemela. Umoja wa jimbo letu ndio uliokuwa changamoto kubwa kabisa katika dayosisi yetu. Nafikiri kuna changamoto mbili. La kwanza, dayosisi, well, wamishonari wamekuja Zanzibar August 1864 na dayosisi ya Zanzibar ikaanzishwa rasmi mwaka 1892. Kwa hiyo tangu 65 mpaka 92. Na sasa Askofu Mkuu Geoffrey Fisher alitembelea Afrika Mashariki, ambayo wakati ule tuko wote madayosisi yote yako chini yake. Akafanya ibada ya maaskofu wasaidizi huko na Mirembe, na wajumbe watokewa mikono kutoka Kenya na Uganda, lakini Tanganyika akatoka Yohana Umari kutoka Dayosisi Central Tanganyika, nafikiri ulikuwa mwaka 58. Kwa hiyo watu wakaanza kuuliza, yawaje dayosisi ya Zanzibar iliyoanza rasmi 92, lakini wamishonari wamekuwako tangu 65, 64, hawajawa tayari kuwa na askofu. Lakini iliyoanza 26, 27 imeleta mjumbe kuwa askofu msaidizi. Kwa hiyo kukawa na msukumo huo kwanza. Askofu William Scott Baker mwaka 63 kuanzisha maaskofu wasaidizi watatu, mmoja Dar es Salaam, mmoja Tanga, lakini kwa bahati mbaya yule wa Tanga na Zanzibar hawakuweza kuendelea mpaka kuwa maaskofu.
Dar es Salaam ni nani?
John Sepeku, Machi 63. Sasa wakifanya hivyo, na utakumbuka 63 ilikuwa tayari iondoke, lakini basi ilipopigwa kura wengi wakasema hivyo, na tukaambiwa sisi wote tuliko pale tukachaguliwa watu kuwa wajumbe katika sinodi itukofanywa Korogwe mwaka tukofuatwa, na mimi nikachaguliwa kwa mjumbe wa sinodi pamoja na mtu mwingine ambaye sasa amefariki, jina lake nalisahau, lakini ndio watu wa kwanza walikuwa viongozi Dar es Salaam. Basi tukaenda kwenye sinodi huko Korogwe, Na tukaambiwa kwamba sasa ingawa wewe hukutaka, lakini ukienda kule useme mawazo yako binafsi, useme mawazo ya wengi, nayo ndio Dar es Salaam iwe diocese. Basi tukaenda tukasema vile, na Dar es Salaam ikawa diocese mwaka uliofuata, na nao ndio tulipofika hapo tulipofika. 2002 Douglas Soto akachaguliwa kuwa askofu wa diocese, akawa askofu Agosti 24, na mimi nikawa nimestaafu mpaka leo. Baada ya kuchaguliwa kuwa askofu wa Zanzibar na Tanga, nilikaa Dar es Salaam pale nilipolazimishwa na nyumba ya maaskofu wa Pwani kwamba niendelee kuwa mkuu wa chuo. Basi nikawako pale mwaka 83 na 84, na nilikuwa Dar es Salaam kama mkuu wa chuo, ndipo hapo nikapata wito wa kuwa askofu mkuu. Basi nikarudi dayosisi yangu. Kwa hiyo nikaiacha Dar es Salaam inakwenda na mipango yake. Askofu mkuu wa Dar es Salaam, askofu wa kwanza Dar es Salaam ni John Sepeku. Na John Sepeku alipowekewa mikono, aliwekewa mikono kama askofu msaidizi wa dayosisi ya Zanzibar, wakati ule ikiitwa Zanzibar na Dar es Salaam. Governor Edward Twining, ambaye alipenda sana mambo makuu ya kikanisa kama mjumbe wa Malkia, aliona ukakasi kwamba kanisa kuu halikuwako Dar es Salaam, kanisa kuu liko Zanzibar, ambapo Dar es Salaam ni sehemu yake. Kwa hiyo hakuweza kuja huku, maana utawala wake ulikuwa mwingine, na hapa palikuwa na balozi wa Kiingereza. Kwa hiyo Sir Edward Twining hakuwa na nafasi Zanzibar. Kwa hiyo nafikiri mazungumzo ya Sir Edward Twining na askofu wetu wakati ule William Scott Baker ndio ikabadilishwa jina Dayosisi ya Zanzibar ikaitwa Zanzibar na Dar es Salaam, na St. Albans ikafanywa kuwa Pro Cathedral na kuwa na Makenan, na John Sepeku pamoja na Kenan wa zamani aliokuwako pale Ilala, Paul Kihampa, wakawa makenan wa Collegiate Church la St. Albans. Haya basi, tulipofika muda wa Askofu Sepeku kuchaguliwa kuwa ndio askofu wa Dar es Salaam, hakuwekewa mikono, maana alikushawekewa mikono akiwa askofu msaidizi. Kilichofanyika ni kuwekwa kitini. Aliwekwa kitini katika kanisa la St. Nicholas Julai 10 mwaka 1965, na katika sikukuu ile ya Mashahidi wa Afrika. Na akasema Askofu Sepeku wakati ule, tangu leo kanisa hili litaitwa kanisa la Nicholas la zamani na Mashahidi wa Afrika. Kwa likaendelea, na alilifanya St. Nicholas kuwa kanisa kuu kwa sababu huko nyuma siku za Provost Kapa, basi baada ya ibada ya Kiswahili ya Kiswahili utaona watu wanapita na haya kupulizia ya dawa ya mbu, kupatengeneza pengeneza. Watu wakaona kama labda kwa sababu tulikuwa kwa sisi, mbona wao wakiondoka azitiwi hizo dawa za mbu. Na pili, nimesema katika historia ya jimbo changamoto kubwa ilikuwa ililetwa na Trevor Huddleston, ambaye askofu mkuu wa Canterbury akasema hatumwekea mikono, atawekewa mikono na askofu wake. Kwa hiyo askofu wa kwanza wa Afrika Mashariki Leonard Beecher alipokuja kumwekea mikono Trevor Huddleston, hakumwekea St. Albans, alimwekea St. Nicholas, ndipo alipowekewa mikono. Haya, changamoto hiyo ndio iliyoifanya St. Nicholas la bila shaka iwe kanisa kuu, wala sio St. Nicholas, St. Albans.
Maana na ilipokuwa kanisa kuu, basi wale waliokuwa katika serikali wakati ule kama kina Oscar Kambona wakajitolea kutengeneza kiti cha askofu. Ndio kile kimetengenezwa na Oscar Kambona na wengine. Tatizo la mapokeo lilikuwa kwa tangu mwanzo, lakini basi lilikabiliwa. Nakumbuka mwaka 68 mimi nafundisha Korogwe, chuo cha ualimu. Basi Kenan Paulo Kihampa alikuwa kwa kule Korogwe, akanambia nimepata barua ya Askofu Sepeku, ananiambia nende nikawe Archdeacon Dar es Salaam, nikakae pale Ilala. Nikamwambia Kenan Kihampa, naheshimu baba maneno hayo alikwambia Askofu Sepeku, lakini nafikiri wewe usingepaswa kwenda Dar es Salaam kuwa archdeacon, kwa sababu mafunuo yako katika ulivyolelewa zamani unamtazama Frank Weston, na sasa hivi upepo wa mabadiliko haumhitaji Frank Weston. Frank Weston usisitizo wake ni Ukatholiko, na sasa Dar es Salaam kuna Wakristo wanatoka katika madasisi ya bara, wanaona shida kuja katika makanisa yetu, kwa hiyo wanakwenda kwa Waluteri. Kama vile Wakristo wanatoka katika makanisa yetu wanapofika katika madasisi ya bara wanakwenda katika makanisa ya Waroma. Sasa anatakiwa ni mtu ambaye ataweza kuwakamata watu wawili, wa bara na wa pwani kwa pamoja. Na baba, sioni kama wewe ungefaa kwa kazi hiyo, lakini mimi namtii Askofu Sepeku ili isionekane mawazo yangu kwako ni uzushi. Nitakuandikia barua, nitamwandikia barua Baba Askofu Sepeku na wewe nitakupa nakala. Basi nikaandika barua kwa Baba Askofu Sepeku. Baba Askofu, tumezungumza na Kenan Kihampa, ameniambia kwamba unamchagua kuwa archdeacon wa Dar es Salaam. Nimemwambia kwamba mimi sifikiri kwamba yeye angepaswa kuwa archdeacon wa Dar es Salaam, lakini naheshimu kwamba wewe baba ni baba yangu, maana mwanao Samuel tumesoma darasa moja la 12. Sipingi maamuzi yako, lakini naona tu kwamba Kenan Kihampa ambaye mafunuo yake ni Weston, na Weston ni Ukatholiko, asingekuwa mtu wa kufaa wa kuwaweka wote pamoja, wa pwani na wa bara, katika kanisa la Dar es Salaam. Askofu Sepeku hakunijibu ile barua, lakini nilipofika Dar es Salaam, maana mimi sikukaa 69 nikahamishwa kuletwa makao makuu ya wizara Dar es Salaam elimu. Kwa hiyo pale Dar es Salaam tukazungumza na askofu, na hapo akaanza kumtumia Simon Chiwanga kutoa ibada za matins. Na pale pale Askofu Sepeku akawa amemchukua padre ambaye waligombana na Wiggins, Peter Gwasa. Peter Gwasa ni padre huko Ngara, lakini wa DVN, sijui ugomvi wake na Wiggins.
Na mimi ndio aliyenibatiza Wiggins. Na sasa namjua.
Akamchukua yeye Wiggins, akawa nani, Peter Gwasa akawa pale St. Nicholas na akiwahudumia katika akifanya ibada zetu, na palikuwa na nafasi ya matins ili kuwakumbatia wale ambao hawakuzoea mambo yale. Kwa hiyo mambo hayo yalikuwa kwa zamani. Haya, kukatokea mgogoro Wa Gangilonga ambao umetokea mimi nikiwa askofu mkuu. Wakristo wa kutoka Njombe wanataka kujitoa katika dayosisi ya Central Tanganyika inayohudumia Iringa kwa sababu ya mapokeo. Basi tuka ukabili mgogoro huo, na mwisho Njombe Iringa ikawa dayosisi ya peke yake, na mgogoro huo ukesha. Nafikiri tatizo la changamoto ya zamani, maaskofu tulisimama kwa pamoja katika matukio yaliokuwa yakitokea. Sasa siwezi kujua changamoto za leo, nyumba ya maaskofu kama inasimama kwa pamoja kukabili matatizo ya wakati huu. Sasa hiyo siwezi kusema, maana simo. Kanisa zee kuliko yote Dar es Salaam kwa sasa ni St. Albans lililojengwa miaka 934, lililofunguliwa miaka 934. Na kabla ya hapo nafikiri palikuwa na kanisa Msimbazi, lakini mimi sikuwahi kusali katika kanisa hilo wala silijui. Haya, kanisa la pili basi ni Ilala, St. Nicholas. St. Nicholas, well, kwanza tukuja St. Albans limejengwa na wamishonari, na ukilitazama limekaa kizunguzungu. St. Nicholas lilijengwa na Provost Kapa. Kapa baada ya kuwa Provost wa Dar es Salaam akapewa kazi ya kulijenga kanisa lile, na akalijenga kanisa, na pale watapokaa watao wa CSP, na pale watakapokaa makasisi, na nyumba ya Archdeacon. Ile nyumba ambayo sasa hivi anakaa Parwe Ngalomba, basi ni nyumba ya Archdeacon ilikuwa ile, na alokaa pale kwanza ni Archdeacon Edward Lurie. Hilo ni kanisa la pili.
Mwaka 56.
Lilikuwa tayari lilifunguliwa mwaka 54. Lilibarikiwa na Askofu William Scott Baker na gavana wakati ule akakata utepe. Askofu Sepeku alipokabidhiwa Dar es Salaam mwaka huu wa 65, makanisa aliyoyakuta nilo St. Albans na St. Nicholas na Temeke,
All Saints Temeke.
Kinondoni. Na Askofu Sepeku akiwako pale ndiye aliyesimamia ujenzi wa Ubungo na baadaye ujenzi wa kanisa la Magomeni baada ya kubadilisha na City Council kutoa sehemu ya uwanja wa Buguruni kwa City Council, na wao kupewa uwanja ule ambao umefanya sasa hivi kanisa la Magomeni. Baada ya hapo kumetokea changamoto mpya Dar es Salaam ambayo vijana au makanisa kujenga makanisa yao wenyewe na kusaidiwa tu na diocese, lakini wajenzi ni wao wenyewe. Hiyo ni changamoto mpya ambayo tumeiona.
Sorry, anza tena. Ni nani?
Minaki ilikuwa ya madayosisi ya wakati ule, nayo ndiyo diocese ya Zanzibar na diocese ya Masasi. Wao ndio waliopeleka wanafunzi Minaki, na baadaye ikazaliwa diocese ya Ruvuma, wao wakipeleka wanafunzi Minaki.
Ikiwa ya kwao.
Ndio. Kwa hiyo uendeshaji wa Minaki, pesa zikitoka UMCA head office na maaskofu wa hao niliowataja wa Dar es Salaam, Dar es Salaam hajazaliwa, wa Zanzibar na Masasi wakikutana katika mikutano yao kuamua mambo ya Minaki. Kwa ile chepo ile ilikuwa ya watu wote. Sasa shule zilipotaifishwa, kwa hiyo Minaki ikawako chini ya Dar es Salaam na imeendelea kuwa chini ya Dar es Salaam mpaka leo. Na Askofu Sepeku na Askofu Christopher Mlangwa aliyekuja baadaye baada ya Sepeku, hawa walikuwa wanafunzi wa Minaki, walikuwa na changamoto ya Minaki. Basi Askofu Bazo na askofu alomfuata Bazo, Askofu Mkiwa, hawa hawakuwa wanafunzi wa Minaki. Basi nafikiri changamoto yao kidogo haikuchangamka kama Sepeku na Christopher Mlangwa. Haya, CSP na chama cha masista. Chama cha masista kilianzishwa na Askofu William Scott Baker pamoja na askofu wa Masasi Vincent Lucas. Wao waliamini kwamba wawe na masista wenyeji. Mawazo yao ya kwanza ilikuwa watafute masista labda wajiunge na CSP, chama cha masista wazungu. Lakini walipotafuta hao watu wa kwanza ikaonekana hapana, CSP masista wazungu hawatakwenda pamoja na masista wa Afrika. Ni watu wa aina tofauti. Kwa hiyo CSP ibakie peke yake na hawa Afrika masista wa weusi wawe peke yao. Basi wakawa peke yao. Na siku za kwanza walikuwa chini ya uongozi wa askofu walomchagua. Nafikiri kwa siku za kwanza alikuwa Askofu Vincent Lucas, maana ndio alikuwa kwa Masasi. Na walipochagua tawi la kwa mkono wa Zanzibar akawa Askofu William Scott Baker. Na baadaye hawa walipoondoka kwa muda mrefu, masista watu weusi walikuwa chini ya Leslie Stradling aliyekuwa askofu wa zamani Masasi, baadaye akachaguliwa kuwa askofu wa Afrika Kusini Johannesburg. Ameendelea kuwa askofu mwangalizi wa CMM akiwa Johannesburg mpaka akastaafu. Ameendelea nao. Alipoacha yeye nikachaguliwa mimi kuwashika masista. Na mimi nilipoacha wakamchagua Askofu Mwachiko. Sasa sijui anewashughulikia sasa hivi nani. Madasisi ambapo CMM wapo ilibidi wachangie kuwasaidia. Mimi nilipokuwa Zanzibar na Tanga, basi nilitoa fedha kila mwaka kuwasaidia masista wale. Yule nilitoa pesa za kasisi mmoja kwa wale walioko kwa mkono, fedha za kasisi mmoja kwa wale walioko Korogwe, na mtaa wa Chumbageni ulitoa kwa CMM pesa za kasisi mmoja. Kwa walikuwa na mishahara ya makasisi watatu kuwasaidia CMM kwenda. Sasa tangu nimeacha inakuwaje sijui. Hivyo kwa ufupi ndivyo vilivyo CMM. Chama cha watawa wanaume Franciscans kilianzwa wakati wa Askofu Sepeku.
Kikianzwa chama kile, mimi nilikuwa Uingereza, lakini wale watawa wa Franciscans walikuwa na askofu nafikiri wa Hereford ambaye ndio walikuwa visitor wake. Watawa na askofu au padre ambaye anakuwa visitor, mwangalizi wake. Kwa hiyo huyu alikuwa akija mara nyingi Mtoni kuzungumza zungumza. Kwa hiyo walifanya mashauri na Askofu Sepeku. Askofu Sepeku akafurahi, akawapa shamba la Mtoni, wakaendelea kwa muda mrefu. Lakini baadaye kukawako hisia katika mioyo ya watawa kwamba Askofu Sepeku anawatumia watawa kana kwamba ni mmoja katika mtaa, kumbe na wale wana uhuru wao wa kuwa na maamuzi yao wenyewe. Basi yule mwangalizi ambaye sasa hivi nimemsahau jina lake, alikwenda na Brother Amos kwenda kuonana na Askofu Sepeku, wakazungumza, akamwambia hao watawa usiwafanye kama mmoja wa mtaa, uwape uhuru wa kuamua mambo yao wenyewe. Askofu Sepeku akasema vyema, najua. Basi tangu wakati ule Askofu Sepeku akajitenga kidogo na watawa, hakuwa na kile kimbelembele alichokuwa nacho zamani. Basi watawa wakamchagua mmoja wao ambao nimesahau jina lake, alikuwa mtawa aliondoka Roma, alafu akaja kwa watawa wa Mtoni kuomba kuingia, wakamkubalia, alafu wakamfanya yule kijana kuwa ndio kiongozi wao. Wakaja kumwambia Askofu Sepeku, huyu ndio atakuwa kiongozi wetu. Askofu Sepeku alifahamu kwamba yule kijana hafai, lakini hakusema lolote. Akasema haya, nawe huyo. Yule hakufaa. Akafanya machafuko mengi na mwisho wake wakaondoka Mtoni, chama kikafa.